Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuzifahamu sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 na sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ili kujiepusha na mgogoro wa sheria pindi wanapotekeleza majukumu yao ya kuhabarisha umma. Sheria ambazo zimeshasainiwa na rais baada ya kupitishwa na bunge kwa baadhi ya watu zimeonekana kama zitaminya uhuru wa vyombo vya habari, lakini baadhi ya wanasheria wamezielezea kuwa zimebainisha mambo ya msingi ambayo mwandishi wa habari anatakiwa kuyatekeleza kabla ya kuchapa au kutoa habari husika bila kuingia kwenye mgogoro na sheria hizo. Na ili kuhakikisha kwamba waandishi wa habari hawaingii kwenye mgogoro na sheria hizo wao binafsi pamoja na vyombo wanavyovitumia, taasisi ya Internews yenye kujengea uwezo wa kitaaluma waandishi wa habari imeandaa mafunzo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam ili kuwafahamisha juu ya utekelezaji wa majukumu yao bila kuathiriwa na sheria hizo mpya.
Kuelewa vizuri sheria hizo, hasa pale ambapo zinawagusa kwa uzuri, kwa maana ya chanya, na pale ambapo ni hasi, ni vizuri wakazijua ili wakatekeleza kazi yao ya msingi ambayo ni kufikishia umma taarifa zilizo sahihi kwa usahihi mkubwa, na wakafanya kazi bila kuhatarisha kwa kiasi kikubwa maisha yao.
Kwa ujumla wake, nataka kuwaambia waandishi wa habari kama wadau muhimu katika swala la takwimu ni kwamba wanapotekeleza majukumu yao ya kila siku ya kazi zao, wanaweza kutekeleza majukumu yale kwa kufuata misingi ambayo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa kwa wadau mbalimbali wanaohusika na uzalishaji wa takwimu rasmi, ili mradi kuwaondolea hofu kwamba hii sheria imekuja kama kuwakamata waandishi wa habari wasitekeleze majukumu yao kwa uhuru, wamenyimwa haki za kutafuta habari na kitu kingine. Lakini sheria hii nataka kuambia ni kwamba imejikita kwenye utoaji wa takwimu rasmi peke yake.
Ushauri wangu kwa waandishi wa habari, najua kazi ya uandishi wa habari ni kazi moja nyeti sana, inazingatia mambo mengi, inazingatia vitu vingi vingi sana. Sasa ili kutokuingia kwenye mgogoro na sheria hizi, pamoja na kwamba kweli zina mapungufu au zina upungufu hapa na pale, lakini ili kutokuingia kwenye mgogoro na hizi sheria, ni vizuri sana kama tunapoandalia habari zetu, ni vizuri aidha kuuliza wale wanaohusika zaidi, kwa maana au kama unataka kupata ufafanuzi zaidi kwamba hichi ninachokitaka kukifanya hapa, je, kinaniingiza vipi katika mgogoro na sheria au hakiniingizi katika mgogoro na sheria, kabla ya kufanya hivyo.
Mtazamaji.